Alhamdulillah, kama alivyosema ndugu yetu Ustadh Sufi, kuwa tukija hapa katika majalis ya Mtume sisi ndo tuwahuika na sisi ndo tupata faida, na hasa sisi talabatul ilm, wa kulluna talaba, tutakana tusome na tupate faida kutokamana na majalis kama hizi. Moja katika faida ambayo mmeipata leo kuwa majalis kama hizi zajengwa na twajengwa sisi kwa tawadhu, kwa sababu majlis kama hii ilikuwa watu ambao wanastahiki wazungumze na wakamilishe ni ahli beiti Rasulillah, masharifu na Sayyidi Al-Ustadh Muhammad ni mtu mkubwa kiilmu na ni mkubwa kiwilaya, lakini kwa tawadhu yake labda kikimo ni mfupi, akajiweka ni mfupi, lakini kimungu anayo daraja kubwa na katika ilmu. Inshallah Mungu atupatie baraka zake na atupatie baraka ya babu yake Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Kulingamana na hii kadhia ya kuwa leo mimi niwe ni mwenye kukamilisha, sisi wanafunzi twasoma tawadhui. Leo utaona kila anomaliza madrasa hatambui tena mashekhe zake, bal ajiona kwamba yeye ndio ako na kila kitu. Wangapi ambayo wamekwenda katika marakiz wakasoma, na kabla ya kwenda katika marakizi kama zile walikuwa na mashekhe zao nyumbani wakisomeshwa katika ilmu kuanzia alifu, wakatalaki zile ilmu ambazo kwamba ni kutayibati, vitabu vidogo vidogo. Lakini walipokwenda katika marakiz wakaenda wakawadharau mashekhe zao ambao asili wametalaki ilmu kwao. Bal hili laonekana katika ulimwengu na lafahamika. Na asaraha raha, wangapi waliokwenda wakasoma labda marhala ya diploma, wakaenda katika jamia, lakini wakirudi huku kwetu waona wale mashekhe zao hawafai tena, wale mashekhe hawana maana tena. Mashekhe zao ni wale ambao wamekwenda katika jamia wakasoma, kama anavyosema Sayyidi Al-Ustadh Muhammad Albir, wakaona kwamba leo kila mwenye makaratasi mengi yenye rangi nyingi basi ndo akuna ilmu nyingi. Ukiwa na shahada kubwa, waona yule ambao ana shahada ndogo hakufiki wewe katika ilmu. Na ule mmoja anasema, qul liman yadda'i fil ilmi falsafatan arafta shay'an wa ghabat anka al-ashya'u. Asema mwambie anaodai katika ilmu, anajua falsafa, anajua kuongea kisaikolojia, mwambie arafta shay'an, wewe umejua kitu kimoja, lakini wa ghabat anka al-ashya'u, vitu vingi vimekughibu na vitu vingi huielewi, kwa sababu wama utitu min al-ilmi ila qalila, nyinyi hamjapewa kutokamana na ilmu isipokuwa ni kichache sana. Leo angalia tawadhu zimepotea, wale mashekhe zetu sisi hatuwatambui tena. Maadamu wewe wajua habari na mubtada, yule shekhe lako wa alifu ajua alifu tu, hajui mubtada, hajui habari, basi hafai, wewe ndo wafaa. Hata hapa nakumbuka yasemekana kuna shekhe mmoja alikuwa ni alim kubwa, ni shekhe mkubwa sana. Basi kuna mwanafunzi yeye alikuwa amesoma kidogo, aliposikia sifa za yule shekhe akasema, na mimi wacha niende nisome kwa yule shekhe, lakini amekwenda kumjaribu. Lakini yule shekhe kumbe ni katika min ulamai rabbaniyin, akajua kuna mwanafunzi mmoja anakuja kumjaribu, sio kuja kusoma. Alipofika pale tu yule mwanafunzi akaona katika hadhara ya yule shekhe malaini ya watu wamejaa katika darsa na hadhara ya yule shekhe. Basi yule shekhe akajua huyu amekuja kunijaribu, akasoma kwamba Yadhunnu nnasu bi khairan wa inni la sharru nnasu in lam ta'fu anni. Basi yule mwanafunzi akasema, ni shekhe gani ambayo kwamba hata mudhafu ilaihi hazipati? Na katika nahau ukimwona mtu amekosa fa'il na maf'ul na mudhafu ilaihi, huyo afadhali umchinje shekhe, hana maana. Basi akasema wa inni la sharru nnasu, umesikia na nani? Akasema huyu shekhe hafai, wacha niondoke. Akaondoka kwa sababu kilichomwondosha ni mudhafu ilaihi. Akaenda basi, kila akienda, kila akikaa, anasikia sifa za yule shekhe. Basi akasema wache niende, kwa sababu labda huyu shekhe amerekebisha. Akaja katika hadhara ya shekhe, shekhe akarejelea vile vile, akajua kwamba huyu tena amekuja kunijaribu. Akasema yadhunnu nnasu bi khairan wa inni la sharru nnasi in lam ta'fu anni. Akasema wacha sasa nikae vizuri nisome, kwa sababu amebadilisha, amesema inni la sharru nnasi, sio inni la sharru nnasu, amebadilisha, wacha nikae nisome. Shekhe akasema ajaban hunaka ashkhasun man yadhhabu bihi dhammun wa yarji'uhu kasrun. Akasema katika watu kuna watu huondoshwa na dhumma wakaregeshwa na nini? Kasiri. Kilichomwondosha mara ya kwanza ni dhumma, na sasa ameregeshwa na nini? Na kasiri. Ndio watu tuko hivyo sisi, twaona yule ambao kwamba hazipati hawafai tena. Wangapi? Asaraha raha, wamekwenda Yaman, wakwenda Misri, lakini wakirudi labda katika marakizi zao ambao mara ya kwanza walisoma miaka na miaka, miaka 8, miaka 9, basi akirudi yeye shekhe lake mkubwa ni Alhabib Omar, shekhe lake mkubwa ni Alhabib Ad-Doktor Ali Juma, lakini wa huku hawafai tena. Hii ndio hali ambayo sisi tunaishi, na saraha raha yaonekana katika ulimwengu, na haki alhaqu yuqalu, husemwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie sote tawadhu. Ndugu zangu, ma wasala man wasala illa bilhurma ma sakata man sakata. Ukisoma ulamai wote walikuwa na adabu, na hapa nimalize, maulamai wote walikuwa na adabu. Hakuna alim ambao kwamba amefika katika daraja ya ilmu alikuwa na adabu na heshima na mashehe zake. Moja tu ni al-Imam A'dham Abu Hanifa, anasema mimi nilipokuwa niko ndani ya nyumba yangu sinyoshi mguu nikaelekeza kwenye nyumba ya shekhe langu Hamad ibn Abi Sulaiman. Kisha akasema kati ya nyumba yangu na shekhe langu Hamad ibn Sulaiman, anasema kuna barabara saba, kuna njia saba. Sisi wacha hayo shekhe, tuweza kunyosha miguu ndani ya misikiti. Wacha kuwaheshimu mashekhe zetu, hata nyumba ya Mungu sisi hatuheshimu. Vile vile Al-Imam Ashafi anasema mimi nilipokuwa naye mbele ya shekhe langu Al-Imamu Malik ibn Anas, Imamu Dar al-Hijra, anasema mimi nikienda nikisoma mbele yake zile safahat magomba, nafungua pole pole zile makaratasi ili shekhe langu asisikie karatasi, sauti ya karatasi kama ile au safha kama ile. Angalia adabu na heshima. Arabi'u ibn Abi Sulaiman anasema inni lam astati an ashraba almaa washafi'i yanzuru ilayya, anasema mimi sikuweza kunywa maji filhali shekhe langu yaniona yaniangalia, ambapo kwamba shekhe lake na Alimamu Shafi. Sisi wache kunywa maji shekhe, tuwapiga matonge saizi ya bloki mbele ya mashekhe zetu, kisha na sisi tunataka nini? Tunataka ilmu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie, kuanzia mimi nilozungumza, Mungu atupatie adabu na tawadhu katika hadhara kama hizi, na tuwatambue mashekhe zetu, kwa sababu ndio kunyanyuka, na usipowatambua mashekhe zetu hutonyanyuka hata siku moja, wala hatutonyanyuka. Wal afwa minkum.